Kwa hiyo sikiliza vizuri. Imani kama nilivyokwisha kusema, imani isiyokuwa na shaka sio ile imani unayoijua siku zote, kwa sababu imani kikawaida, Biblia inasema imani inaweza ikakua na kuongezeka, si ndio?
Amen.
Yesu akawaambia wanafunzi wake, mbona mna imani haba? Imani haba maana yake imani chache. Akasema mkiwa na imani kama chembe ya nini? Mwaradani, ina maana imani ndogo tu, saizi ndogo, lakini itafanya mambo makubwa.
Amen.
Sehemu nyingine wanafunzi wake wakamwambia, Bwana, tuongeze imani yetu. Ina maana imani inaweza ikaongezwa. Hiyo ndio imani ambayo ilikusaidia ukapokea wokovu. Baada ya kupokea wokovu, inabidi ianze kukua, iongezeke, ili uweze kufanya vitu vingine.
Amen.
Lakini imani inayoiongelea leo isiyo na shaka, hii hauikuzi, hii inakuja iko kamili, kwa sababu hii ni roho. Si kama unanielewa? Ni aina nyingine. Hii inaweza ukifuatilia vizuri kwenye Biblia, waliokuwa na imani kama hii, wengi wao walikuwa hata hawamfuati Yesu. Ndio maana sikiliza vizuri, ndio maana kanisani muda mwingine watu wanashangaa wanaopokea miujiza, unakuta hata sio halikuwa hajaji kanisani. Halikuwa haji kanisani, lakini siku anayokuja ndio anapokea muujiza. Kwa nini? Hii imani huwaga haijali umempokea Yesu hujampokea. Ukiwa nayo tu kuna kitu kinatokea kwako.
Amen.
Si kama unanielewa?
Amen.
Sio imani ambayo inakusaidia upokee wokovu. Hii ni imani nyingine ambayo alikuwa nayo huyu Akida. Akida alikuwa amfuate Yesu kama wanafunzi wake. Lakini Yesu akasema hata wanafunzi wangu hawana imani kama hii. Akasema Israeli nzima, tumesoma Yohana Mtakatifu 9:25, si ndio? Anasema hakuna imani kama Israeli nimeona ya Akida Mrumi, hata sio wa Yuda. Mrumi sio sehemu ya Israeli, na Israeli ndio taifa la Mungu. Sasa angalia, ukisoma sasa Biblia Wakorintho wa pili ngapi? 4. Tumesema Wakorintho wa pili 4:13. Wakorintho wa pili 4:13 inasemaje? Naomba sasa nikusomea hapo uelewe. Wakorintho wa pili 4:13 inasema hivi, nisikilize sasa. Anasema lakini kwa kuwa tuna roho ile ya imani, kama ilivyoandikwa, niliamini kwa sababu hiyo nalinena. Sisi nasi tuamini na kwa sababu hiyo twanena. Kuna kitu kinaitwa roho ya imani.
Amen.
Si kuna mtu ananielewa?
Amen. Amen.
Hii ni imani ambayo inakuja, ni roho imeingia ndani ya mtu. Hauwezi hii ni imani ambayo huwezi ukaiwekea shaka. Ukauliza, mbona unaamini hivyo? Inakuwaje? Imeingia, itakupeleka ufanye vitu ambavyo hujawahi kufanya. Si kama unanielewa?
Amen.
Hiyo ndio imani inayoongelea hapa. Ai, imani ambayo inasema mimi akiwa mwenye dhambi sijui. Akiwa ni mwenye dhambi au ana dhambi sijui. Ila ninachojua nilikuwa kipofu sasa naona. Kwa hiyo huyo aliyoniponya namwamini.
Amen. Amen.
Si kuna mtu ananielewa?
Amen. Amen.
Kwa hiyo nataka nikwambie, imani ulio nayo ni njema, lakini inatakiwa roho ya imani ingie ndani yako. Sikiliza. Kuna watu ambao tunawafahamu kwenye Biblia.